Watu mpaka wametoroka maploti. Mtu anaenda kusimama hapo atataka kuwa governor. Governor na umeshindwa eneo bunge lako kutengeneza. Watu wa eneo bunge lako wametoroka mpaka mahali maana pananuka. Si ukuje utengeneze kwako kwanza ndio utake kiti kikubwa. Kama wewe umekuwa mbunge miaka ngapi? Miaka 10 na hakuna kitu umesaidia watu hapo. Kunanuka. Na unakuja kusema ati wewe you are the best kutoa Sakaja. Bwana, kutoa Sakaja, hey, hiyo itakuwa ngumu sana. Sakaja ni 10 bila break. Hauwezi toa Sakaja hapo. Maana ukiangalia Sakaja kazi yenye amefanya hapa Nairobi, hata wamama peke yake wanamheshimu Sakaja sana. Maana Sakaja alikuja akapunguzia kina mama mzigo. Badala ya shilingi 50 yenye walikuwa wanashughulika na wanasumbukana mama zetu ndio walishe watoto. Sasa hii ni shilingi 5 peke yake. 45 county government ya Nairobi inalipia watoto chakula. Alafu mnasema ati nyinyi ndio mnakuja mnataka kutoa Sakaja. Kama nyinyi, mimi najiuliza, mbona mumeshindwa kusaidia watu wenyu? Mimi nashangaa wengine hata sijui wako na public school ngapi kwa eneo bunge zao. Mimi nataka niseme hivi, Sakaja, kaa ngumu kama ngumo. Kaa ngumu kama ngumo na unarudi asubuhi mapema na hakuna mwenye atakutoa hapo. Hakuna. Hakuna mwenye atatoa Sakaja hapo. Mimi kama mfuasi wa Sakaja nitasimama nikisema Sakaja 10 bila break. Sakaja 10 bila break. Na hiyo ndio kitu ambayo iko hapo hivyo. Na hakuna mwenye atatoa Sakaja hapo. Maana ukiangalia Sakaja, hata baba Raila Amolo anapenda Sakaja. Sakaja is a humble governor. Is a humble son kwa Raila Amolo Odinga. Ukiangalia Sakaja, yeye hana madoadoa yenye wanamwekea hii. Na tunajua wenye wanahusika kutoa Sakaja hapo. Hata ma MCA walikuwa wanasema sio wanataka kutoa Sakaja. Hii ni Rigathi Gachagua, maana vita za Sakaja zilianza Rigathi Gachagua akiwa bado deputy president. Si hata hatujui. Na tunajua ni Rigathi Gachagua. Yeye ndo anatumia tumia kona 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 aweze kutoa Sakaja. Bwana, tushajua siri zako Rigathi Gachagua. Kama Amerika umeenda huko umefukuzwa, Trump alikataa kununua hiyo uongo yako. Ndio unajaribu kuja kutuuzia sisi hiyo uongo yako. Trump alikataa kununua uongo yako Rigathi Gachagua, aliikataa. Na akakwambia wewe uliimpeachiwa kwa sababu ya ukabila. Unataka sisi tukusaidie aje? Kwani ulikuwa unafikiri Rais Trump yeye atakusaidia kwa hiyo ujinga? Ulishindwa, ulishindwa.